Yes, nikukaribisha tena. Hii ni AtherTV, karibu. Lakini pia kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kulike na kucomment. So miongoni mwa vitu vingi ambavyo vimetrendi kwenye mitandao ya kijamii ni kumhusu mzee mzima baba yake Diamond Platnumz. Hapa namuongelea mzee Abduli Juma. Kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni kuna ngoma imetoka na mzee huyo ameshirikishwa katika kipande kifupi tu na ambacho kimeendelea kusikika na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, especially katika mtandao wa Instagram, lakini pia Twitter pamoja na YouTube. Lakini nimepata nafasi ya kupiga story na baba yake Diamond Platnumz na kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na ngoma hiyo, lakini pia kuhusiana na show ambayo imeonekana kuna show kubwa ambayo mzee mzima huyo atahusika katika show hiyo na wameipa jina la Usiku wa Dudu la Yuyuu. Lakini pia ametuambia kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na familia yake kwa sasa ipoje, lakini pia tumepata kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na fans na jinsi watu walivyopokea mziki huo, na je, ana mpango gani kuendelea na mziki au ni amejaribu tu. So msikilize mzee mzima huyu hapa, baba yake Diamond Platnumz. Lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini, kulike, lakini pia kama bado hauja subscribe tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini na itatokea kengele, mfanye kuigusa mara moja. Tumsikilize mzee mzima huyu hapa akifunguka mawili matatu kuhusiana na ishu hiyo.
Unajua tu wanakosa kuelewa. Mimi sio mwanamuziki. Mimi nimetoa kipande supporter tu cha watoto wangu ambao wanatafuta maisha kina Sungura. Nimewapa supporter nini. Ila kama nimeona hivi afu jinsi ilivyo, naona kama mmenikubali wananchi, naweza nikatoa kipande changu. Ya. Unajua wamenitafuta. Wamekaa, nadhani wenyewe vichwa vyao vimekaa, wakaangalia kwa hapa tufanye nini, kitu gani cha kufanya nini. Wamenitafuta, wamenipata, wamenisumbua sana. Ngaona mpaka nikamwambia baba, mimi kitu bana itakuwa hivyo. Nikamwambia hapana baba bana, twende bana, wewe twende tu baada hapo kuache. Kumbe ndio imekuwa riziki yao, ndio imekuwa gunzo kila sehemu yani. Nashukuru na kwa sio mbaya. Nasema Mwenyezi Mungu mkubwa. Mpaka dogo mwenyewe kanipa supporter na akaenda Dubai kaipiga hiyo yangu ile hivyo hivyo yani. Ya, nimeiona mimi nikasema safi sana, kumbe ilikuwa sio mbaya. Pota sio mbaya.
So hayo ndo maneno na ndo alichokiongea baba yake na Diamond Platnumz mzee Abduli Juma kuhusiana na mziki huo aliotoa, lakini pia kuhusiana na show hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika pale jijini Dodoma kwenye Club 7 ambayo wameipa jina la Usiku wa Dudu la Yuyuu. So kwa mambo mengine mengi, trend, habari za wasanii kutoka ndani na nje ya Bongo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment hapo chini kwenye comment section. So mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, na kuambia bye bye.